Mmependeza sana. Mungu awabariki sana. Nafurahi kumwona Elongo. Unaendeleaje? Amina. Nilikuwa nasikia bass inapigwa vizuri sana. Mzee ni wewe? Na umeishikilia vizuri kweli. Ubarikiwe sana. Dana vile alikuwa kwenye mazoezi jana au alikuwa ni mzee pale? Ni Joseph, walikuwa wanabadilishana. Joseph, hi. Yeah. Bwana asifiwe sana. Naomba ukae. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi hii. Nafurahi kuwaona. Tuna watu wa kutosha tu ambao leo wamesafiri, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu ambaye Bwana amekupa nafasi kuwepo nyumbani mwa Bwana leo. Bwana asifiwe. Mnapendeza, halafu wote ni wazuri. Amen. Wale mliooa na kuolewa, kama mke wako mume wako hajakwambia umependeza, basi mkitoka mwambie baba ulisahau, mama ulisahau kuniambia. Amen. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kujua kuambiana umependeza, inamtia moyo mwenzako. Bwana asifiwe. Pastor Nnunu, leo uliniambia kweli? Kiroho. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nafurahi kuwaona ninyi nyote and I'm very, very, very happy. Nitajaribu kuzungumza Kiswahili na Kiingereza kwa ujumbe ambao nataka kusema na watu wa Mungu leo asubuhi. Amen. Bwana asifiwe sana. Labda niwashukuru wale ambao wanatutembelea kwa mara ya kwanza. Those who are visiting us for the very first time, I want to appreciate you. We have Alice's friend is visiting us today. I'm going to ask him to stand. Hallelujah. You may be seated. Thank you so much for being here with us today. Thank you so much. God bless you. We also have Mama. Mama, tuna mama yetu hapa tena ametutembelea leo. Mama, naomba usimame. Amen, amen, amen. I need more voice here. Amen. Mungu akubariki sana mama. Asante sana kwa kuwepo tena. Sijui na nani mwingine. Kuna wale ndugu zetu pale sijawahi kuwaona, na pale nyuma kuna vijana wamependeza kabisa. Hebu naomba msimame jamani, naomba msimame. Naomba msimame. Safi sana. Safi sana. Tuwapigie makofi kama vile ni ndugu zako. Amina. Kabla hamjakaa, Mama Shukuru, wewe ni mama yetu hapa ndani na tunakupenda sana. Tunashukuru namna ambavyo unaweza kuwaleta watu na kuwakaribisha. Mungu akubariki mama sana sana. Niwaambie ninyi mabinti, ninyi ni wazuri, mnapendeza. Sijui kama huyu uliyekaa naye ameoa, ameolewa, sijui. Hajaolewa bado. Huna mume? Unasema? Sijasikia.
Mume wake alibakia Afrika.
Kwa hiyo ameolewa. Ila mume yuko Afrika. Kwa hiyo jamani, wale ambao mnatafuta wachumba, yule ameolewa. Amen. Mama, unaweza ukakaa. Yule wa nyuma naona bado ni binti kabisa, si ndio? Ni binti huyo, bado anasoma. Jamani, yule anasoma. Haleluya. Unaweza ukakaa, unaweza ukakaa. Vijana wangu pale nyuma kuna ambaye ameoa? Wewe umeoa. Mungu akubariki. Mke wako yuko hapa? Sisikii.
Yuko Afrika, amebaki Afrika.
Yuko Afrika. Tunamwombea Mungu aweze kuja. Na yule dada pia tunamwombea mume wako aweze kuja pia. Ni vizuri sana kukaa na mke wako, mume wako, na hasa kama unampenda. Punguza kidogo. Na hasa kama unampenda. Amen. Na wewe bado hujaoa.
Uko sawa tu. Amesema yuko sawa tu. Mnaweza mkakaa. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Yaani ukiwa unacheka afu nikisema Bwana asifiwe, usisahau kwamba unabidi uitike. Amen. Nimesema amen. Amesema yuko sawa. Nisitaje majina wale mabinti zetu hapa ndani mnatafuta wachumba. Yule amesema yuko sawa. Kwa hiyo inawezekana na mchumba. Eh? Lakini wadada wengine mna ujumbe na ubiri leo unasema the kingdom of God suffers violence and the violent take it by force. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Sasa huo mstari wakati mwingine kuna watu wanautumia kwenye kutafuta waume. Kwa hiyo sasa usiende kwa yule kijana violently eti kwa sababu you wanna take it by force, take him by force. Hallelujah. Tumpigie Mungu makofi. Ni saa 7, nina ujumbe mzuri wa kuweza kukubariki. Niwashukuru sana waimbaji wetu, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kupendeza. Sikuwa najua mnavaa blue, nilivaa tu tie. Tumegonga. Bora hujachumbiwa bado, si ndio? Christina, hujachumbiwa bado? Mko sawa. Wanasema wako sawa. Hallelujah. Mama Elongo yuko wapi? Ameoa jamani. Hallelujah. Ameoa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, mnaweza mkakaa. Tumpigie Mungu makofi tena. Kwa wale ambao ni wageni, for those of you who are visiting us for the first time, this is just hot water. So ndani maji ya moto, tusiende nyumbani kusema yule mchungaji huwa anakunywa chai kwenye madhabahu, unajua. Don't say that pastor, he takes tea when he is preaching. No, just hot water. Ni maji ya moto yananisaidia kwenye koo. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Tutaipunguza kidogo ile feni kwa ajili ya koo langu leo. Hallelujah. Joe bado yuko pale. Joe atarudi pale. Glory to Jesus. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Nnunu. Nnunu anapendeza kila siku na amekuwa kwenye safari ya mafungo ya siku 40. Leo ni siku yake 28. Bwana asifiwe. Anapendeza rohoni, sio mchezo. Haleluya. Na anapendeza pia hata mwilini, amelose weight, kanazidi kuwa kasichana. I don't know if I should keep saying. Ngoja ninyamaze. Haleluya. Lakini mama unapendeza sana sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. I want to try to talk to us. Nataka kujaribu kuzungumza kwetu sisi sote mambo ya muhimu sana kwa Ukristo wetu. I want to talk to us very important things for us as believers. Amen. Amen. This is so critical. Hii ni muhimu sana to every Christian. Ni muhimu sana kwa kila Mkristo. If you have forgotten what a Christian is, kama umesahau Mkristo ni nani, nikukumbushe kidogo. I want to remind you this morning. A Christian is a follower of Christ. Nikukumbushe maana ya Mkristo. Mkristo ni mfuasi au mtu anayemfuata Yesu. Amen.
Amen.
Kumfuata Yesu, following Christ is not just walking like this and walking, just walking. Uh-uh.
It is about obeying his instructions. Kumfuata Yesu kwa mfuasi wa Yesu. Sio tu wewe unamfuata Yesu tunatembea tu hivi. Inahusiana sana na namna unavyotii maelekezo yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord, everybody. The title of the message this morning, this afternoon, kichwa cha habari cha ujumbe wa leo ni The Kingdom of God is for the violent, not the compromisers. Ha. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wenye nguvu, sio wanaokubaliana na yasiyokubalika. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako mwambie, Mwangalie tena mwenzako mwambie, hey, hey. Kwa wale ambao mnaandika mistari na ni muhimu uandike, for those of you who know the importance of writing scriptures when you go to church. When you go to church, those are the scriptures. Maandiko ni hayo. Kwa wale ambao mnajuaga kwenda kanisani sio kwenda kutembea, ni kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Ukienda kanisani jitahidi ubebe Biblia, na hasa kama unamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Wale wenye simu, unaweza ukapiga picha yale maandiko ili iweze kuwa haraka zaidi. For those of you who have cameras, your phone has a camera, you can take a picture. Bwana asifiwe sana. We will not be able to read every one of them. I do this, I give you all these scriptures, believing that you're going to have your home Bible study. Sitegemei kwamba tutasoma hii mistari yote, lakini huwa nakupa mistari yote hii ili unapofika nyumbani uweze kuwa unasoma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuwa nafanya hivi kwa muda mrefu sana. I have been doing this for a long time. Can I see a hand of one or two people that normally go back and read all these scriptures? Naweza nikaona mkono wa mtu ambaye huwa akienda nyumbani anapitiaga hiyo mistari yote. Nimeona mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano. Mnafanya vizuri sana kusema ukweli. Kuna mahali pengine inakuwa ngumu kufanya, lakini usisahau, kukua kiroho ni kusoma neno. Kukua kiroho sio kuvaa vizuri. Kukua kiroho sio kuongea vizuri. Kukua kiroho ni kusoma neno. To be able to be matured in God, you have to read the word. It's not about, you don't become matured because you dress good. You do not become matured in Christ because you talk good. You do not become matured in Christ because you know how to walk right. It is all about knowing the word. If you don't know the word, then really you are not doing what you're supposed to, and you can never become a strong Christian. Ukiwa husomi neno, huwezi kuwa Mkristo aliyekomaa. Mwangalie mwenzako mwambie huwezi kuwa Mkristo aliyekomaa kama husomi neno. Bwana asifiwe. Kabla hatujapitia mistari michache ya hasa Ufunuo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naona hapo siku update. Yeah, iko pale. Yeah. Mstari wa kwanza mpaka wa 6, and then kuanzia mstari wa 14 mpaka 22 tutasoma hiyo mistari, halafu tutaangalia nini Bwana anasema na sisi leo. We're going to read the book of Revelation chapter number 3 verse number 1 to number 6, and then we'll read verse number 13 actually all the way to 22. And then we're going to read and see what God has for us today. Bwana asifiwe sana. Mwangalie mwenzako mwambie mchungaji anazungumza Kiingereza. Haleluya. Nakumbuka miaka ambayo nilikuwa siwezi kuongea Kiingereza. Nijua kuna ninyi wengine Mungu amewabariki mmezaliwa familia zilikuwa Kiingereza tangu unazaliwa.
Uko mdogo mdogo unasema water, water, mnazaliwa no, sisi wengine ilikuwa ni lugha Kiha au Kibembe. Amen. Halafu Bwana akatupa neema ya kujifunza Kiingereza. Halafu baadaye Kiingereza kikolea, unaanza kujifanya kama eti hujui kilugha. Kwa ni kujidanganya. Amen. Sasa tutasoma hiyo mistari, halafu nitataka kuwapatia definition, maana za tafsiri za maneno fulani fulani. We're going to read the passage and then I'm going to come back and give you the definition of some few words. Amen? Tusome. Hili ni kanisa la kwanza. Tunasoma habari yake. Na kanisa hili la kwanza katika hii chapter ya 3 sio kanisa la kwanza tukianzia kitabu cha kwanza. Ni kanisa actually nafikiri la tatu. Linaitwa The Dead Church in Sardis. Ni kanisa lililokufa katika mji unaitwa Sardis. Anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndio anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, lakini wewe umekufa. Anaendelea, anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Mstari wa 6. Mstari wa muhimu huu wa kukumbuka, mstari wa 6 wa muhimu kukumbuka, mstari wa 13 wa muhimu wa kukumbuka, na mstari wa 22 mstari wa muhimu kukumbuka. Anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini twende tusome mstari wa 13 mpaka 22. Sikiliza neno la Bwana linavyosema. Mstari wa 14, actually tuanzie 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi, taishia hapo hapo. Taishia hapo hapo. Tunazungumza habari ya ufalme wa Mungu unatekwa Na wenye nguvu. We are talking about the kingdom of God being taken or suffers violence, but it is the violent that take it by force. Katika kusoma maandiko pia wewe na mimi tumesoma kwamba kumbe kuna mahali jina lako au jina langu linaweza likafutwa. If you paid attention to the reading, you saw that there's a chance that your name or my name can be taken out of the book of life. When I was in Bible college, the Bible college belonged to the Baptist. The Baptist is divided. Nilikuwa chuo cha Biblia lakini ilikuwa ni cha Wabaptisti. Lakini Baptisti pia imegawanyika kidogo. Hawa nilikokuwa chuo chao wanaita conservative. Ni watu wanafuatilia sana neno, lakini mahali pengine wanaitafsiri vingine. Miongoni mwa vitu hawaamini kwamba ukiokoka unaweza ukapoteza wokovu. Wanaamini ukiokoka mara moja imetoka. Tena wanaamini kwamba hata ukitenda dhambi ya kuua imetoka. Nataka nikufungue macho kidogo. Nikawa na rafiki yangu, nisimseme jina sababu wengine mnamfahamu. Alikuwa anasali kanisa la Zinas, mnalijua, si ndio? Akanikaribisha kazini kwake kwenye Bible study. He invited me to his workplace for a Bible study to go teach. The company is called Pressure Connections. If you're driving on 270 going east side, you'll see on your right-hand side Pressure Connections before or after Hamilton Road. Kwa hiyo nikaenda pale kufundisha. The owner of the company was also a member of Zinas. So I did my Bible study, and after Bible study, nikawa nikafundisha neno, nikafundisha. Baada ya kufundisha, na huyu mwenye kampuni yuko pale, mtu na hela zake, ananisikiliza. Roho wa Mungu akashuka, nikasikia msisimko wa Roho wa Mungu, nikafundisha, nikamaliza, tukatoka, akanisindikiza mpaka nje. So he took me all the way to outside. He began to talk to me, akaanza kuzungumza na mimi. Maneno machache aliniambia, unachokifundisha sio cha kweli. Yaani alikuwa na huo ujasiri. Akasema kwa sababu mtu akiokoka mara moja imetoka. Akaniambia hapa nilipo naweza nikakuua na nikaingia mbinguni. Haya ni maneno ananiambia. Nikamwangalia na hela zake na kiburi chake, nikamwambia you have a false understanding of the word of God and you're going to go to hell. Nikamwambia wewe una elimu mbaya sana ya neno na utakwenda motoni. Nikamwambia let me just give you a quick statement. Nikamwambia if everybody in this world will embrace your knowledge, we're going to kill each other. Nikamwambia kama kila mtu duniani atashika hiyo imani yako, tutauana, kwa sababu hakuna shida ya kuua. Tunaenda mbinguni bwana. Kwa hiyo kuna makanisa tunaweza kuwa tunakimbilia kimbilia kwa sababu ya kutafuta misaada. Mwambie mwenzako misaada. Kuna makanisa tunaweza tukakimbilia kimbia kutafuta connection. Mwambie mwenzako connections. Lakini uwe mwangalifu. Amen. Uwe mwangalifu sana. Kwa hiyo maandiko tunayasoma, the scripture we are reading this morning is bringing to us the possibility of your name and or my name being blotted out of the book of life. Cut off, removed out of the book of life. Maneno tumesoma yanaonyesha namna kumbe jina langu linaweza likafutwa kwenye kitabu cha uzima. Tuko pamoja? Sasa kama unavyotembea na Mungu, lazima ujifunze maneno ya Mungu. Haleluya. Naona joto linaongezeka kidogo. I don't know kama we have heat temperature there. Bwana asifiwe.
Mwangalie jirani yako mwambie upo? Unasikiliza? Ninapoendelea kuzungumza maneno haya, huwa naweza nikaelewa pia kwamba wakati mwingine unaweza ukakaa kwenye unafundisha watu ambao anasikiliza, mengine anakuwa na punch, mengine anaona kama yamekaa sawa, anasema yeah, hiyo nafikiri imekaa sawa, hiyo hapana. Ukijikuta hicho kinakushika sana, hautakuja kulipokea neno la Bwana. Tuko pamoja? Sasa baada ya kuwa tumesoma haya maneno, after having read what we have just read, I want to give you quick definitions of some special words as I continue. Nikupatie maana ya maneno machache tunavyoendelea na somo la leo. Neno la kwanza, lukewarm. Kiingereza chako tulichosoma au mistari tuliyosoma, anasema kuna wengine sio baridi wala sio moto, ni vuguvugu. Neno vuguvugu kwa Kiingereza ni lukewarm. Maana ya neno lukewarm, kuna maana kadhaa. Moja, lacking conviction, having or showing little zeal or enthusiasm. Kuna maana nyingine tena? Is only that one. Sasa hii ni maana ambayo nimeitoa baada ya kuacha ile maana kamili ya neno lukewarm. Lukewarm maana yake uvuguvugu, katikati, ndio maana neno lukewarm. Tuko pamoja? The second word is violent. Tuko pamoja? Maana kadhaa za neno violent. Kumbuka, remember, we are talking about the kingdom of God is only taken by the, tumesema kwamba ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye violent, wenye nguvu. Sasa hebu tuone maana hilo neno. Neno la maana ya kwanza, behavior involving physical force intended to hurt, damage or kill someone or something. Ha. Maana ya kwanza ni tabia zinazoshirikisha nguvu za mwilini ambazo hizo nguvu zinakuwa na lengo la kuumiza, kuharibu au kuua mtu au kitu. Halo, usisinzie. Na kama kuna joto, kuna joto huko jamani? Temperature iko vizuri? Sababu wengine huwa naogopa usiseme kwamba nasikia baridi, nasikia joto. Mtu ana kiu ya maji? Hamna. Maana ya pili ya neno violent, intense, turbulent or furious and often destructive action of force, the violence of the storm. Sikiliza tena, intense or turbulent, yani kitu ambacho ni intense. Sasa Kiswahili cha intense itakuwa ni nini? Dadatu jamani, kaka Peter, Kiswahili nyie nawajua mnajua Kiswahili sana. Intense, kitu chenye intense, hali fulani ambayo inaonesha msukumo mkubwa, mkali. Turbulent ni kama mawimbi au mawimbi au hali fulani ya upepo inakuwa na nguvu sana. Wale ambao tulibahatika kupanda ndege, haleluya, haleluya. Bahati nzuri wote tuliokuja Marekani tulipanda ndege. Mimi nakumbuka wakati niko Afrika, kupanda ndege kwenye maisha yangu ilikuwa ni historia. Mnanisikia ndugu zanguni? Mimi sipendi kusema uongo jamani. Ilikuwa ni kitu kigumu mimi kupanda ndege Afrika. Mzazi wangu alikuwa mchungaji, hapewi mshahara, anapewa tu posho. Utapata wapi nauli ya ndege? Na wakati za dagaa zenyewe ni kazi kuzipata. Haleluya.
Lakini sasa nikawa nina hamu ya kupanda ndege, kuondoa hali ya kuchekwa chekwa na kusema hujapanda ndege. Bwana. Nilipokuwa nimeenda high school Moshi, mzee mmoja akanipa hela tu za kutosha. Nikachunguza nauli. Kumbuka nasoma Moshi. Nikachunguza nauli, nikaongeza ongezea zingine, unasema kudunduliza. Nikadunduliza dunduliza zikaenea, kukata tiketi ya ndege kutoka Tabora mpaka Kigoma. Kwa hiyo nikachukua basi remember, lazima niweke historia. Mimi nimezaliwa nina karoho fulani, nikitaka kitu kile ninasukuma kweli. Haleluya. Nikakamata basi kutoka Moshi mpaka Tabora. Halafu nikamwomba jamaa lifti anishushe airport. Haleluya. Yaani haya ni maneno ya kweli haya. Unanisikia? Maneno ya kweli. The violent can make things happen. Yaani watu ambao wanakuwaga na nguvu wanaweza wakasukuma vitu vikaenda. Akanishusha airport. Nikapitia procedure zote, utaratibu, mpaka nikaingia ndani ya ndege. Muha, nikakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kikachukua, kika take off. Ndege ikapaa. Mpaka mjini Kigoma. Hapa ndio panachekesha sasa. Familia yangu yote hawajui nafika lini kwa sababu hamna simu. Nyumbani kwetu kulikuwa hakuna simu ya nyumbani wala ya mkononi. Mpaka mtu atokelezee nyumbani. Au uandike barua, mwangalie mwenzako mwambie, hivi wewe ulikuwa na maisha ya namna hiyo? Shukuru alikuwa ana simu, lakini zile unaunganisha kawaya kamoja mpaka kule, alafu unaweka kakopo kwa huku, alafu kakopo kwa kile. Mmewahi kufanya simu za hivyo? Ndio ilikuwa ya Shukuru hiyo. Haleluya. Sikiliza, umetulia sasa. Si nikashuka ndege? Hakuna lifti ya kutoka airport mpaka nyumbani. Muha nimefika na shida gani? Nikachukua begi nikaweka kichwani. Yaani siongezi chumvi, nakwambia nimefanya. I love me. Najipenda hizo.
Kupanda ndege una nauli ya gari.
Na nakwambia ukweli, unachukua taxi, hela uzipata wapi? Hela zimeishia kwenye nauli ya ndege. Unacheza wewe. Hela zote zimeishia kwenye nauli ya ndege, na nishajumlisha kwamba hapa ndege, lakini hapa napiga teke. Siongezi chumvi, nakwambia nimesimama madhabahuni, sikudanganyi kabisa. Kwa hiyo nikaangalia, nikashuka ndege, nikaangalia angalia pale, hamna mtu wa kumwomba lift, kila mtu yuko busy, nikasema no problem. Hii mitaa nimeshaitembelea sana nilipokuwa nakuwa mdogo. Weka begi kichwani na barabara ina vumbi. Nikaingia nyumbani. Vumbi. Nani alikubali nimetoka airport? Wananiangalia. Yaani anajiuliza treni haijafika, lakini Muha kaingia. Kajaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi kwa nini nianze kueleza yote hayo? Violent, eh? Asante. So nilikuwa nazungumzia turbulent. Kwa hiyo kama umepanda ndege, kuna wakati mawingu yanakuwa mazito. Yakiwa mazito yanasababisha ndege na kama ulikuwa hujui, sio upepo, ni mawingu. Na wakati mwingine upepo pia unaweza kusababisha hiyo hali. Bwana asifiwe. Pastor Nnunu huwa akisikia hiyo hali anaita mbingu. Halafu anatulia kabisa, nikimsemesha hajibu. Ni mwoga kweli tukiingia kwenye ndege. Bwana asifiwe sana.
Yaani sisemi Bwana asifiwe kwa sababu yeye ni mwoga, nimesema tu Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hiyo ni maana ya neno turbulent. Lakini kifupi, violent ni watu wanaotumia nguvu kufanya vitu fulani vitokee. Maana ya tatu, neno la tatu, compromise. Compromise ni ile hali ya kukubaliana na usioyapenda kwa sababu kuna kitu unataka. Tuko pamoja? To compromise is to agree some terms. They may not be that favorite to you, but because of what you want to achieve, you may have to agree with some things you don't like just because there's something you're looking for. Tuko pamoja? Mguse mwenzako mwambie usisikie hali ya kuchoka. Mchungaji anakaribia kumaliza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji wako hapa ninaposimama, ndio mara ya kwanza yangu kupanda ndege ilienda hivyo. Nilisema lazima nipande ndege hata kama ni kwa kutembea kwa miguu. Lakini kwamba nishawahi kuingia kwenye ndege. Hata watu unapoongea habari ya kwenye ndege unaweza ukachangia. Haleluya. Neno la tatu, neno la nne. Sasa sikiliza. Hili neno compromise katika kidaktari wamelitafsiri pia. Wanasema hivi: lacking adequate resistance to infection or lacking the ability to mount an adequate immune response. Kwa maana nyingine ni kukosa hali ya kuzuia shida fulani ndani yako. Ni hali ya mwili kukosa uwezo wa kuzuia ugonjwa. Tuko pamoja? Kibiblia sasa. Tuko pamoja? Na kufundisha unajua. Kibiblia wanatafsiri hivi: is to be divided in opinion and action. Maneno mawili lazima yakae pamoja hayo. Is to be divided in opinion and action. To compromise on belief is to compromise on relationships. Hizo ni pointi fulani ambazo tunataka tuziangalie haraka haraka. Ngoja nikusomee kitu hapa uweze kukielewa tena vizuri. Mwandishi amezungumza haya maneno, nitajaribu kuyatafsiri nikimaliza kusoma. I think Derek has these words. Anasema many popular psychologists, thank you. Many popular psychologists such as Dr. Phil preach that compromise is the key to resolving relationship conflict and essential to building sustainable relationships. They view compromise as a win-win solution where both people get some of what they want. Maana yake ni kwamba huyu Dr. Phil ni mtu mwenye uwezo wake wa kiufahamu. Anasema kwamba kucompromise au kukubaliana na vitu fulani huwa ni kuzuri sana na kunahitajika hasa kwenye kulinda mahusiano. Tuko pamoja? Kulinda mahusiano. Unakuwa unajali sana mahusiano kiasi ambacho kama kuna matatizo, kuyatatua hayo matatizo inabidi ukubaliane na vitu fulani ili kuweza kuweka amani. Kitu cha kweli, Kwamba hata sisi tuliooa na kuolewa kuna vitu ukimuoa msichana au msichana anapoolewa na wewe, hauoi malaika. Kwa hiyo hutegemei kwamba umeoa mtu ambaye amekamilika kabisa kabisa, si ndio?
Ndio.
Na kwa sababu haturuhusiwi kuishi na mwanamke kwanza au mwanaume kwanza, halafu ndipo unakuja kuamua baadaye whether uendelee au usiendelee. Kuna vitu vingine vinakuwa surprises, unatumbukia kwenye ndoa na venyewe hivyo. Mwangalie mwenzako, mwambie
Mm.
Unaolewa na mtu au unaoa mtu mzuri sana, mlikutana, anapendeza sana, ukaona vitu fulani vidogo vidogo, lakini kwa sababu uliona ule uzuri. Mara nyingi tunavutwa na uzuri, si ndio?
Ndio.
Usipovutwa na uzuri, unavutwa na hela. Usipovutwa na hela, unavutwa na cheo. Mtu anaweza kuwa, na nisitumie ile neno, zamani ningelitumia lakini sasa nisitumie. Mtu anaweza kaa tu yuko vingine vingine, lakini kwa sababu ana hela, mtu unafunika hali yake hiyo, kwa sababu unaona kufunika hiyo hali ni kucompromise. Mtu anaishi Ulaya, anakwenda kuoa Afrika, anakwenda kwenye familia yenye shida, unampata msichana mzuri anaitwa labda, nisaidie majina jamani, nisaidie majina,
Sukuma wiki.
Sukuma Wiki. La, hilo jina ndugu yangu. Dada anaitwa Sukuma Wiki. Nyumbani kunakuwa na shida, amekaa kwenye maskini, anatokea mwanaume anaweza kuwa mpaka inawezekana pia akawa hata na ugonjwa, lakini kwa sababu anaishi Ulaya, na Ulaya kule Afrika tunajua Ulaya hela unaokota barabarani, yaani hela zipo Ulaya. Ukifika Afrika, hata kama huku Ulaya wewe ni hopeless, yaani hata kama wewe hapa Ulaya wewe huna gari, kila ukitaka kwenda sokoni unapiga teke, maisha ni magumu. Hata kama unalala nje. Kuna rafiki yangu mmoja, kuna kijana mmoja alikuwa na maisha ni magumu sana, akienda kulala kwa huyu ana misbehave, wanafukuza, anakwenda kulala kwa huyo ana misbehave, wanafukuza, akaamua analala pembeni ya dumpster. Nikimsema jina wengi mnamfahamu, nisiseme. So akaja kunielezea, nikawa nampelekea chakula hapo alipokuwa na sababu hata chakula walikuwa hawampi. Haya maneno huyu mtu hawezi kukuambia, kwa sababu tukishafanikiwa kidogo huwa kuna vitu hatusemi tena, kikiwa kinampa sifa mtu na wewe hutaki apate hizo sifa, husemi. Hello? Kaka Keni akikusaidia kitu na wewe hutaki watu wajue kama kaka Keni alikusaidia, husemi. Unasema bwana nilihangaika sana bwana, lakini Mungu anisaidia, humsemi. Sema Bwana asifiwe. Kwa hiyo hali ya kucompromise inajiingiza kutegemeana pia na mazingira ambayo mtu unakuwa nayo. Nitafika mahali nitaeleza sababu kwa nini kuna compromise. Are we together? Labda niruke hiyo point niende point ya pili. Anazungumza huyu mwandishi, anasema tena jingine kubwa sana. Anasema hivi: we can also readily witness the ineffectiveness of the compromise model for resolving conflict when it comes to addressing the conflict between Israel and Palestine. Na nataka uelewe kwamba hapa anazungumza, anasema tunaweza tukaiangalia hili swala na namna ambalo kucompromise wakati mwingine hakusaidii, na hasa inapofikia kwenye kuondoa magomvi kati ya maadui wawili. Unanisikia? Anasema, those who follow the compromise model might say, can't we get both sides to make a geographical solution, draw acceptable boundaries and create a basic compromise? Hao wanaosaidia muweze maadui kupatana, na hasa Israeli na Palestina, wanakuwa wanakuja na mawazo kwamba jamani, ninyi mnagombania ardhi, Eneo ili Palestina wanasema hili ni eneo letu, Waisraeli wanasema hili ni eneo letu. Hatuwezi kufikia mahali jamani kuwa kuna mipaka iwekwe ambayo inaweza kukubalika ili haya matatizo yaishe. Haleluya. Inapofikia kucompromise na adui, your mind has to shift. Unapofikia kucompromise, nakosa neno la Kiswahili moja la kutumia. Unapofikia kukubali vitu fulani ambavyo huvipendi kwa nia ya kuleta amani ndani ya ndoa, kuna vitu hizo okay kukubaliana navyo, lakini inapofikia kutafuta amani na adui unayejua huyu ni adui mpaka nakufa, hutakiwi kurudi nyuma hata inchi moja. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja?
Ndio.
Point ya pili, tuendelee kama iko. Sikiliza. A psychological model of conflict. Sikiliza. In my experience, mwandishi huyu anasema, as a therapist and an attorney. Huyu mwandishi alikuwa ni therapist Kiswahili jamani. Mtu ambaye anashughulika na kushughulikia mashauri na vitu mbalimbali ambavyo vinamletea shida mtu kama kiafya, kwa sababu ya matatizo fulani, labda anapatwa na shida fulani za kimaisha, anawazawaza sana, au labda ameumia, labda ana matatizo, ameumia kwa sababu fulani fulani. Hilo eneo, huyu alikuwa anafanya hiyo kazi na pia alikuwa ni mwanasheria. Anasema individuals who are resistant to compromise do not need more pressure to compromise, but instead more support for their resistance. Kwa lugha nyingine, Mwisraeli anaposimama kudai na kusimamia mambo anayoyataka, hata kukubali wewe ukija kuonesha unapingana na anachotaka yeye. Kinachomsaidia yeye kwake ni wewe kusupport anachokitaka. Tuko pamoja? Natoa maelezo marefu haya ni katika hali ya kufundisha. Unaweza kupata hali ya kuchoka na usingizi, lakini nataka nikufundishe. Unajua hakuna kitu kibaya, unaenda kanisani mnapigiwa tu, leo tutagawa masweta, amen. Sifanye hivyo. Unaenda kanisani naambiwa, unasomewa tu mistari michache, naambiwa muende na amani ya Bwana. Hujajifunza neno, hulijui neno. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana napenda unapotoka umepata kielimu. Na mimi tamaa yangu tuwe na kanisa la watu ambao wameelimika katika mambo ya Mungu. Amen. Ukikutana na mtu anakuuliza swali, unamjibu kwa sababu umeelewa neno. Sio mtu anakuuliza swali anasema subiri kidogo. Mchungaji. Aro. Aro. Mchungaji. Kuna jamaa hapa ameniuliza swali. Hebu subiri. Hicho sio kizuri. Tunataka ujifunze, utaki kuwa mwanafunzi, uwe mwalimu. Amen. Amen. Halafu ukitoka kuwa mwanafunzi ukawa mwalimu, hata watoto unaowazaa utafanya kama maandiko yanasema, mlee mtoto wako katika njia, hata atakapokuwa mtu mzima hata iacha. Unapomlea mtoto katika njia impasayo ni pamoja na kumfundisha neno. Utamfundisha neno usilolijua? Utaishia kumfanya some vitabu tu. Soma hiki, wewe, soma hiki. Hapo ulimaliza? Soma na hii hapa. Kwa hiyo unamsomesha mtoto, somesha mtoto, soma, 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 soma. Kwa sababu huna kitu ndani. Mbaya kweli. Mwangalie mwenzako mwambie, Kwa hiyo Kwa hiyo ni muhimu sana tulijue neno. Naeleza yote haya kwa sababu ya kutaka uelewe tunakoelekea. Amen. Haya, pointi nyingine. Do we have another point there? Huh? Why do we compromise? Ni kwa nini huwa tunaisha kukubaliana na vitu ambavyo hatupaswi kukubaliana navyo? Sababu ya kwanza, fear. Woga. Woga unasababisha unakubaliana na vitu ambavyo ingekuwa ni hiari yako usingekubali. Bwana Dennis, Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe.
Amen.
Tunachoka. Nakushukuru sana Alice, uliendelea kumtafsiria ndugu yetu kwa Kiingereza. Umefanya vizuri sana, maanake nilikuwa napata shida kwenda kulia na kushoto. I appreciate you for helping to translate for him. Bwana asifiwe. Woga huwa kuna Watanzania, siwataje majina, walikuwa wanasoma Athens. Athens, hii barabara ya 33, barabara ya 33. Ukivuka kwetu kule Kanabu Winchester, ukiendelea huko mpaka mbele unaenda huko mahali panaitwa Athens huko. Kulikuwa na Watanzania huko wanasoma huko. Na wengine kabisa ni wapendwa, wameokoka. Wakawa wanarudi kutoka shule. Wanakimbia kidogo, polisi akawasimamisha. Wanasoma chuo. Walipata visa. Na kwa sababu waliongea Kiingereza na shuleni wanasoma kwa sababu wanajua Kiingereza, lakini polisi walivyowakamata Kiswahili chote wakasahau. Yaani waliact kama hawajui Kiswahili. Polisi akaja, may I have a driving? Hawajui Kiingereza, sorry. Hawajui, wakafuta Kiingereza chote. Polisi akasimamisha, akaja akasema, may I have your driving license? English no, no, English no, no. English speak no. Speak no. Kiingereza hatuongei. Eric, Bwana asifiwe. Sio vizuri. Lakini jamani nimesema Eric hakuwemo. Msie mkamshambulia tukimaliza ibada. Bwana asifiwe. Mnanisikia? Amnisikia, mnisikia Mama Shukuru. Polisi wa Marekani wanaweza kumfanya mtu alikuwa anasikia haja kwenda chooni, haja ikapotea. Hofu ni hatari. Haleluya. Polisi kwa lugha imekuwa shida, polisi hawezi kuwasiliana nao. Akamwambia bwana, be careful. Akawaruhusu. Ni hatari. Mwingine alisimamishwa na polisi. Hii sasa hii ni story nilipewa, sijui kama ni kweli. Alisimamishwa na polisi. Alisimamishwa akawaza haraka haraka afanyeje, akawaza haraka haraka, akaingiza kidole mdomoni akajitapikia. Polisi kufika pale, dirisha limefunguliwa, kijana akajitapikia. Jamaa anamwambia siki siki siki. Polisi akamwambia yani hofu inaweza kukufanya ukafanya ambavyo hukutegemea utafanya. Mwingine rafiki yangu sana, nampenda sana, rafiki yangu sana, nampenda sana, haleluya. Alikamatwa na polisi. Akamwona polisi akamwambia, naomba driving license yako. Akampa food stamp. Alafu akawa ametulia kabisa, yani ametulia. Haleluya. Polisi akacheka, akasema, no, no, no. This is not a driving license. I need a driving license. Driving license. Sasa mfukoni alikuwa ana kadi za benki, ana driving license humo humo, ana food stamp, ana business card na kadi zingine zingine.
Akamwambia me no, akamchukulia vyote, akamwambia take what you want, chukua nini unataka. Ilimchekesha polisi, akamsamehe. Mungu atusaidie, eh? Bwana asifiwe. Sababu ya kwanza, uoga. Biblia inasema fear of men puts me in a self-protective mode. Sasa tusome ile Proverbs 29:25 usikie kwanza. Nasema hivi, the fear of men brings a snare. Yani kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. The fear of men brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Let's go back to my points. Here are reasons out of fear. Fear of men puts me in a self-protective mode. Ukiwa na uoga, mara nyingi unaweza ukajikuta ni mtu wa kutaka kujitetea, kujilinda. Tuko pamoja? Fear of men will make you become afraid of losing favor. Kwa kuogopa watu au kuogopa mambo, unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo hutaki kufanya kwa sababu unaogopa usipoteze hali ya kusaidiwa na kupendelewa. Tuko pamoja? Lazima ya mambo yaandike. Okay? Haya. Fear of men will make you become afraid of losing friendship. Ukiwa una mtu ni rafiki ambaye unamtegemea, unampenda, unaweza yani vyovyote vile tu rafiki, unaweza ukakubali na kukubaliana na vitu ambavyo usingekubaliana kwa hiari, lakini kwa sababu unaogopa kupoteza urafiki, unakubaliana navyo. Tuko pamoja? Mwangalie mwenzako, mwambie Mwambie usisome Facebook. Sikiliza mafundisho. Haya, nyingine hiyo. Fear of men will make you become afraid of losing appreciation. Yaani wakati mwingine ukiwa ni mtu ambaye unafurahia kuwa unasifiwa sifiwa, kuna mahali pengine unaweza ukadanganya ukakosa zile sifa. Tuko pamoja? Haya, let's go to next. Sababu nyingine, why we compromise. Sababu nyingine kwa nini tunakubaliana na vitu ambavyo tunakuwa wakati mwingine huvitaki ni kwa sababu ya spiritual weakness. Ukiwa una hali ya udhaifu wa kiroho, kule juu kwenye tafsiri kuna tafsiri nafikiri nitakuwa nimeandika ya weakness ni nini. Ni hali ya kutokuwa na uwezo. Kifupi tu, hali ya kutokuwa na uwezo. Point hizi hapa, spiritual weakness. Spiritual weakness is a spiritual immaturity. Udhaifu wa kiroho ni hali ya kutokukua kiroho. Hali ya kutokukua kiroho inaweza kukufanya ukakubaliana na vitu ambavyo hupaswi kukubaliana. Inaweza kufanya ukavikataa vitu ambavyo unapaswa kuvikubali. Kwa mfano, umeokoka au unapenda kuwa Mkristo, umeanza kukolea kolea, lakini bado hutaki watu fulani wajue. Halo? Hutaki watu fulani wajue. Au umeanza kwenda kusali ile kanisa la INBC ambalo wengi wa marafiki zako hawalipendi, na wewe hutaki wajue kwamba unaenda pale. Unaweza kusema, bwana wewe unasali pale na INBC, unasema ah, wapi? Wakati mimi nawajua wale. Unaweza ukakataa. Unaweza ukawa unapata msaada mzuri kutoka kwa nitoe mfano, unapata msaada mzuri labda kutoka kwa rais wetu wa Tanzania JP, Ndio? Lakini bado una connections zingine ambazo wakijua wewe una mahusiano na JP utapoteza. Kwa hiyo ukiulizwa huku unasema nani JP? Kwanza mimi yule bwana najua hatupatani kabisa. Hatupatani kabisa. Hivi jamani mnanielewa? Hali ya kuwa mdhaifu kiroho inaweza kukufanya ukakubaliana na vitu ambavyo hupaswi kukubaliana navyo, au ukakataa vitu ambavyo unapaswa kuvikubali. Anasema we do not know Christ as we should. We are not focused on Christ. Our length and depth are out of line. Tunakuwa na tatizo kwa sababu ya hiyo hali ya kutokuwa kiroho. Shida ni kwa sababu hatumjui Kristo kile kiasi ambacho tunapaswa kumjua. Mara ya mwisho ulisoma Biblia, wewe ndio unakumbuka ni lini? Yaani wewe mwenyewe uliamua kusoma mwenyewe tu. Si unakumbuka ni lini? Sema ndio. Mungu atusaidie.
Amen.
We are not focused on Christ. Hatuna mind, akili au ufahamu ambao unawazawaza mambo ya Mungu na mambo ya Yesu na mambo ya kumjua Mungu na kujifunza mambo ya Mungu. Tumejaa vitu vingine. Umejaa shakwikwi, au umejaa saida, au umejaa hela, au umejaa biashara yako, au umejaa kitu fulani, umejaa mipango yako. Kwa hiyo mara moja moja unaweza ukawaza kidogo kuhusu Yesu, lakini bila hivyo wala. Our length and depth are out of line. Urefu wetu au undani wetu wa kumjua Mungu umepotea, hauko sawa sawa.
Amen.
Inaleta hali ya udhaifu wa kiroho. Kwa hiyo inapofikia mahali pa kucompromise, una compromise kwa sababu wewe hujakomaa kiroho. Tuko pamoja? Sababu nyingine, C, fear of hunger. Sasa na muda umeisha, tuko vizuri. Nimeandika fear of hunger, lakini naweza nikaitafsiri kwenye mambo mengi. Mfano wa kwanza ni wa Esau. Esau aliuza, imagine, aliuza haki zake za uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya nini? Njaa. Kwa hiyo nilipofika hapo nikasema ngoja niangalie kitu kinaitwa the effect of starvation on behavior. Yaani hali ya njaa inaweza kukuletea ukawa na vitabia vya namna gani. Tuko pamoja? Kwanza hatuambiwi alikuwa amekaa na njaa ya siku ngapi, hatujui. Ni njaa ya namna gani hiyo jamani? Sio lazima iwe sio njaa ya kawaida mpaka unauza ukubwa. Na kama haikuwa ni njaa kubwa sana, basi kulikuwa na ujinga. Tuko pamoja? Mtu anaweza kuwa na ujinga wa kuelewa, napendaga hili eneo kweli, ujinga wa kuelewa thamani ya mke wake. Akamwona tu msichana mwingine ambaye kusema kweli sio mzuri sana kama mke wake, lakini kwa sababu ya njaa, sema njaa ya kulala na mwanamume au mwanamke, ndio nataka nazungumzia kidogo. Kwa sababu ya njaa, sisi Waha au Warundi tunasemaga njaa. Kwa sababu ya njaa una focus kwenye hicho ambacho kitatibu njaa yako kwa wakati huo.
Ujinga unakuingia wa kusahau thamani ya mke wako.
Jesus.
Mke ambaye inawezekana ukiwa unapata uzee, unazeeka, ukapata na ugonjwa, ni huyu mke atakaa na wewe, anakuhudumia, anakuuguza, anakupa maji, umelala chini huwezi kuinuka. Unaingiwa na ujinga. Unalala na mwanamke au unalala na mwanaume, unasahau thamani. Wako watu alikuwa na mume mzuri, ukienda YouTube utavikuta, ana mume mzuri, ana pesa, ila tu mume yuko busy sana. Eti kwa sababu tu yuko busy sana anakosa muda. Huyu mama anakaa nyumba ya kitajiri, pesa iko nyingi, ana magari matatu, ana nguo mpaka hazitoshi, kwa sababu tu baba yuko busy. Sio kama yuko busy na wanawake wengine, yuko busy na kazi, ana malengo. Anasahau yote hayo, analala na kafanya kazi.
Njaa
Hao wanalala na jamaa mmoja.
jirani.
Ni rahisi hapa kusema ujinga. Hizi ni behavior, ni behavior Kiswahili. Ni tabia zinazojitokezaga ukiwa na njaa. Njaa inaweza kusababisha mind yako ikapoteza, nisiende kwa sababu ya muda, ikapoteza focus. Ndio maana mtoto akienda shule ana njaa, anashindwa kufocus kwenye masomo.
Ni kweli kabisa.
Mtu wa Mungu akipata njaa ya vitu fulani anaweza akakosa kufocus kwenye utakatifu.
Mungu wangu.
Ukipata hali ya njaa ya kiroho ukakubali, ukipata na hali ya njaa ya kawaida ukasahau thamani ya wokovu wako, unaweza ukatopoteza behavior za Kikristo, ukafanya mambo hayakupasi kufanya kwa sababu ya kukidhi haja ya wakati huo, halafu unaingia hasara. Biblia inasema hivi, itanifaa nini mimi niupate ulimwengu wote nipate hasara ya nafsi yangu? Haleluya somebody. Lazima usimame kama mtoto wa Mungu. Jua kusimama, kupinga, hautakufa hata kama ni njaa namna gani. Mtazame Yesu aliyeangikwa juu, mtazame Yesu, tembea na Yesu hata kama kuna njaa. Yeye alisema sitakuacha, sitakupungukia, mimi ni Mungu wako. Haleluya, pigia Mungu makofi. Tunaye Mungu anaishi, tunaye Mungu anaishi, ni baba yetu, ni Mungu wetu, ni msaada wetu, ndiye nguvu yetu jamani, ndiye nguvu yetu jamani. Mungu ni nguvu yetu jamani, Mungu ni mtetezi wetu jamani, Mungu ni afya yetu. Haleluya, haleluya, pigia Mungu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Woo. Shabba-ba-ba-ba. Hallelujah. Preach.
Ukumbuke kwamba wakati njaa imekupata, akili yako katika hali ya kawaida ya saikolojia, akili yako inashindwa kufocus. Kuna njaa zingine za mwili ikiwa na nguvu sana, njaa ya kulala na mwanaume au mwanamke ikiwa na nguvu sana, unaweza ukasahau ahadi ambazo Bwana amekuahidia na akakwambia ukitembea na mimi kwa uangalifu, if you walk carefully in my ways, I will bless you. I will bless your children. Anasema ukitembea nami kwa uangalifu nitakubariki, nitabariki watoto wako. Ni mambo ya baadaye, lakini wewe unaangalia njaa sasa hivi, unapoteza baraka za Bwana. Watoto wako wanaanza kusafa kwa sababu ya tamaa ya dakika 10. Bwana alisaidia kanisa la leo. Haleluya jamani.
Jesus. Ah, Yesu tusaidie. Tusaidie Bwana. Tusaidie Mungu.
Watoto wanapita kwenye matatizo na wengine wanaacha wokovu.
Ndio.
Umuombe Mungu na tumuombe Mungu atusaidie watoto wanapoacha wokovu kwa sababu ya tabia zetu za kishenzi. Unaweza ukafariji tu maneno maneno tu kawaida kawaida, kuna soul imepotea. Biblia inasema hivi, there is joy in heaven when one sinner comes to God. Anasema, Biblia inasema hivi, kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja Akipotea, akitubu, kuliko wenye dhambi 1000 wasiokuwa na haja ya kutubu. Si ni Yesu aliwaacha kondoo wangapi?
99.
99 kumfuata.
Moja.
Thamani ya mtu mmoja mbele za Bwana when it comes to mahusiano na Mungu ni kubwa sana jamani. Tumwambie Mungu atusaidie. Vitabia vya kishenzi vinaua watoto wetu, vitaua ndugu zetu, vitawapeleka hell. Utafarijiwa na mahubiri ya juu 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 juu. Tafuta kufunga, umwambie Mungu akusamehe mahali ambapo vitabia vyako vinasababisha watoto wanapata shida. Wengine wameacha wake zao, wengine wameacha waume zao kwa sababu ya hamu za kishenzi. Leo watoto wanapata shida, baba hayupo, mama hayupo, itakufaa nini? What shall it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Tuna kizazi mbele yetu, tuna watoto, lazima wamjue Mungu. Maamuzi mengine lazima tuwawaze wa nyuma yetu. Adamu na Eva wangekuwa na ufahamu wa sisi wote, wasingefanya ile dhambi. Leo tunatabika kwa sababu ya dhambi hii. Let me remind you. Ukisoma mstari wa 6, wa 13 na wa 22, inakwambia yeye aliye na sikio na yasikie maneno haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Imerudiwa mara tatu.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kitu Mungu akirudia mara tatu, maana yake pay attention.
Kweli.
Kitu Mungu akirudia mara tatu, maana yake simamisha kila kitu, sikiliza. Mstari wa 6, wa 13 na 22 anasema yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Jesus.
With every eye closed, tukiwa tumefunika macho yetu. With every eye closed, tukiwa tumefunika macho yetu. Tumia dakika chache zilizobakia. Mwambie Mungu kinachokutia uchungu. Mwambie, na pale ambapo huwezi, mkabidhi Bwana kwa jina la Yesu. Nakupenda, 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 e Yesu, nakupenda, nakupenda. Mwambie nakupenda, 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 e Yesu, mimi nakupenda, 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 mimi nakupenda, nakupenda. Mwambie nakupenda, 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 e Yesu, nakuamini, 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 mimi nakuamini, nakuamini, Jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunakisogelea kiti chako cha rehema mtakatifu. Tunaomba ututakase na kutusamehe mahali popote ambapo tumecompromise, mahali popote ambapo tuna compromise mpaka sasa, kwa sababu tunaogopa kupoteza marafiki, kwa sababu tunaogopa kupoteza favor, kwa sababu tunaogopa kupoteza sifa, kwa sababu ya njaa tumecompromise. Njaa ya pesa, njaa ya vyeo tuka compromise, njaa ya position tuka compromise, njaa ya mali tukaua, njaa, njaa. Baba, tunakuja kwako, tunaomba utusamehe, tusamehe Yesu, samehe Baba, tusamehe, tusamehe kanisa lako kwa jina la Yesu. Tusamehe mtakatifu, tunatubu leo, tunatubu leo. Wako wengi leo wanasafa kwa sababu yetu, wako wengine wameacha Yesu kwa sababu ya tabia zetu, wako wengine wanalia kwa sababu yetu, wako wengine hawataki kusikia Yesu kwa sababu ya tabia zetu. Wengine tumekuwa waongo, wengine tunadanganya, tunadhulumu watu mali zao. Tusamehe Yesu, tusamehe, tusamehe kwa jina la Yesu. Asante Baba, tufundishe, tufundishe kukufuata wewe, tufundishe kukufuata wewe. Tunawaombea hata waliokataa kukufuata kwa sababu yetu. E Baba, tunawaombea utusamehe na uwarudishe kwako kwa jina la Yesu. Wale ambao wamemwacha Yesu kabisa kwa sababu tumekuwa Wakristo wazulumati, tumezulumu mali zao, tunaomba utusamehe Yesu, tusamehe, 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 tusamehe Yesu, tutakase Mtakatifu. Tunakupenda, tunakushukuru, ni kwa jina la Yesu, na kila mtu aseme amen. Sema amen. Pigia Mungu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Mungu makofi tena, haleluya. Mungu akubariki. Nakuombea Mungu akulinde. Nakuombea Mungu akusaidie. Nakuombea Mungu akushike na akupe nguvu. Pale unapopaswa kusema no, useme no. Pale unapopaswa kusema yes, useme yes kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na kuombea ukue kiroho ili uweze kujua kusimama na Mungu. Na kuombea njaa isikufanye ukamkana Yesu. Na kuombea njaa isikufanye ukasahau watoto wako. Na kuombea njaa isikufanye ukasahau wito mkuu aliokuitia Bwana. Naombea watoto wako, Mungu awabariki, Mungu awainue. Na kuombea afya yako, Bwana akulinde na magonjwa, Bwana akulinde na matatizo usiyoyajua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akulinde na magonjwa usiyoyajua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hata magonjwa ya zamani yasirudi tena kwa jina la Yesu. Magonjwa ya zamani yasikurudie tena kwa damu ya Yesu Kristo. Amani ya Bwana itangulie mbele yako na Bwana akakulinda unapoondoka hapa. In Jesus name. Na kila mtu aseme amen. Piga Mungu makofi na vigelegele. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu akubariki sana. Tutaelekea kwenye chakula. Nina tangazo moja la muhimu la kusema. Actually matangazo mawili. Tangazo la kwanza, Ijumaa hii kama umeshasikia, kuna sinema hapa kanisani ya watoto. Na ni sinema nzuri, hata mabinti zetu, vijana wetu miaka 13, 14, hata 15 wanaweza kuja kuangalia. Ina fundisho zuri sana. Nawatia moyo, hata kama kuna watu unajua wanapenda, wanaweza wakaja kuangalia hiyo sinema wakaguswa, Mungu akawasaidia. Hebu piga simu tuone kama tunahitaji kuja kuwachukua. Amen. Mwezi wa 11, Jumapili kabla ya Thanksgiving, tuko pamoja.
Amen.
Ni siku ya kina mama. Amen. Ni siku ya kina mama. Hiyo Jumapili wanaume wote tutapika. Haleluya. Eric alisema yeye ni mkali sana wa kuchemsha mayai. Wa baba tuanze kujipanga, angalia ile tarehe. Uanze kupanga menu ambayo ungependa kuja kusurprise akina mama. Ikifikia saa ya chakula, sisi akina baba tunakaa kwenye chakula kuwagawia chakula akina mama. Lakini akina mama watafanya kitu kingine, wataongoza ibada yote na watahubiri. Amen. Wakimaliza kuhubiri, tunakwenda kuwahudumia kwa chakula pale jikoni, chakula ambacho tumpika sisi wenyewe. Ulinde usilete chakula kilichoungua. Amen. Sio vizuri mama umsaidie kupika baba chakula alafu unafanya kama yeye amepika. Mwache apike, kwa sababu inawezekana ana uwezo fulani ambao hujawahi kuona makali yake. Kuku anatengenezwa mpaka kabla kwanza ya kumla unasikia kama vile haleluya. Nimesema haleluya. Andazi linatengenezwa ukilionja unataka kunena kwa lugha.